Ni imani yangu kubwa tunapoadhimisha sherehe hizi, wakati fulani si vibaya tukakumbushana historia kidogo. Nchi hii, hasa nchi ya Tanganyika, wakati huo kulikuwa na chama kilichokuwa kinapigania kupata uhuru. Chama hicho kilikuwa kinaitwa TANU. Chama cha TANU kilizaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1954. Chama hiki cha TANU kilipokuwa kinaendelea na harakati zake, ilipofika mwaka 58, chama hiki kilikuja kikapata mpinzani. Mpinzani alitokana na nini? Kwa sababu wakati ule kulikuwa kuna shinikizo. Shinikizo lililokuwepo ni kwamba chama cha TANU lazima kichague viongozi wote watatu, kwa maana Mwafrika, Mzungu na Muhindi. Sasa kuna viongozi ambao hawakupenda hilo, waliamua kujiengua pale. Kwa hiyo tunasema wale ndio walikuwa wapinzani wa kweli, kwa sababu hawakupenda chama kiwe na wagombea hao. Tulipotoka pale, upinzani uliokuja mwaka 92, ule ni upinzani ambao ni shinikizo la weupe, watu wa Ulaya. Ni upinzani ambao hakuwa na sababu yote ya kuingia. Ndio maana leo hata sababu za wao kuwepo bado ni ndogo. Ndio maana kila siku wakisimama huwa wanafanya mazungumzo ya matusi. Ili wafanikiwe lazima watukane kwanza.
Hawana sera.
Baada ya kuona kwamba hawezi kufanikiwa, wanaendelea kutafuta namna za kuweza kuwachonganisha Watanzania. Lakini niwashukuru Watanzania wenzangu, tumesimama imara, tumeelewa tulikotoka, tunakokwenda na tunachokifanya. CCM oye! Kwa niendelee kuwaomba ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi hakina nia ya kuondoka leo wala kesho madarakani, labda miaka 100 inayokuja, labda ndio tutafikiria fikiria huko miaka 100 inayokuja. Lakini leo sisi tupo, tutaendelea kuwepo na tutakuwepo sana tu.
Sisi tulishahamia pale, mbona
Lakini niwakumbushe jambo lingine. Kuna wakati mimi huwa nashindwa kuelewa. Kuna mtu anasimama anasema eti wazee wamepitwa na wakati.
anajidanganya huyo?
Mimi huwa najiuliza, hivi mzee Zambi, hebu simama mzee wangu. Mzee Zambi, toka umezaliwa mpaka leo, halafu anakuja kijana anasema umepitwa na wakati. Msogee hapa kijana.
Huyo
Anasema umepitwa na wakati.
bado
Hivi ni kweli akili inaingia akili?
bado anastahili kuoa.
Yaani wewe uliona kila kitu toka nchi inajiumba inaendelea kutengenezwa mpaka leo, ukizungumza unazungumza kitu uhalisia, huyu akizungumza anazungumza historia, alafu anakuambia umepitwa na wakati. Nani aliyepitwa wakati katika hao? Tazama, naomba ukae. Kwa hiyo naomba niwakumbushe ndugu zangu, tunapokuwa na wazee wetu, manake tunatengeneza experience ya kutufanya tuendelee kusimama. Na wazee hawa lazima tuendelee kuwaheshimu na kuwatunza ili waendelee kuwa kisima cha kutusaidia sisi tulikotoka, tunakokwenda mpaka tunakotaka kufikia.
Baba sema hiyo.
Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tuendelee kuwatunza na kuheshimu wazee wetu. Wamefanya mengi, lazima tuwape heshima yao katika nchi hii. Tunapozungumza kuijenga nchi, nchi imejengwa na wazee hawa. Awamu ya kwanza iliyokuwa inaongozwa na Mwalimu Nyerere, kazi yake kubwa ilikuwa ni kutuunganisha sisi wa Tanzania, kutujenga, kutufanya kiwe kitu kimoja. Bahati mbaya mwaka 79 tukapita kwenye vita. Leo tunazungumza maendeleo kwa maana tunaendelea kuwajengea Watanzania uwezo wa kuwa na nafasi ya kuweza kuishi katika mazingira rahisi. Jambo moja mimi naomba niingie tu kwenye eneo moja. Umeme ule mnaouona ule. Umeme mnaouona ule ndugu zangu, nataka niwaambieni leo, katika Afrika hakuna nchi iliyofikisha umeme mpaka vijijini.
Na ipo
Na huu ni utafiti wa kweli, na nyinyi vijana nendeni mkafanye utafiti. Hakuna nchi iliyofikisha umeme kwenye vijiji vyote katika Afrika.
wananunua kwetu,
Hata huko Ulaya mnakosikia wanasema watu wameenda, nao hakuna umeme, haujafika vijijini.
hawaoni,
Mkutano mkubwa uliofanyika hapa katikati, watu wote wanashangaa Tanzania tumewezaje?
hawaoni,
Alafu leo mtu anasema eti CCM haijafanya kitu.
hawaoni.
Subutu.
Mwehu tu huyo.
Ndugu zangu, leo ni siku, ni sherehe za CCM.